Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it. So today we'll be talking about one and only Simba. That is, this is all regarding the AU, and this basically is about ODM. So allow me to speak Swahili and English. So ODM yataka kujiuzuru kwa maafisa wa serikali baada ya kushindwa kwa Raila katika AUC. Baada ya Raila Odinga kushindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, mbunge wa Saboti Caleb Amisi amewataka Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Mkurugenzi wa Huduma za Ujasusi NIS Noordin Haji kujiuzulu. Amisi anadai kuwa maafisa hawa walidanganya Odinga kuhusu kiwango cha uungwaji mkono wake barani Afrika na hivyo kusababisha kushindwa kwake. Alisema kuwa NIS ilishindwa kutoa taarifa sahihi za kijasusi na kwamba Mudavadi na Haji wanapaswa kuwajibika kwa kumshawishi Odinga kuwania nafasi hiyo bila maandalizi ya kutosha. Katika uchaguzi huo uliofanyika Addis Ababa, Waziri wa Mambo ya Nje wa Djibouti Mahmoud Ali Youssouf alishinda baada ya duru 7 za upigaji kura. Odinga alitolewa kwenye duru ya sita kabla ya kukubali matokeo na kumpongeza mshindi. Wakati Naibu Rais Kithure Kindiki alimsifu Odinga kwa uthabiti wake na pia kumpongeza Rais William Ruto kwa kumuunga mkono. Baadhi ya wabunge wa ODM wameelezea hasira zao. Mbunge wao wa Homa Bay Peter Kaluma ametishia kuwasilisha ombi la kujitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Umoja wa Afrika, huku mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi akipendekeza kupunguzwa kwa michango ya kifedha ya Kenya kwa AU. Je, unadhani Raila angefaa kupewa nafasi hiyo? Maoni yako ni yapi? Drop your comment. Don't forget to subscribe so that you will never miss any of our video or podcast. But for now, cheers. See you on our next video.